Leo tazama vijana waliojishughulisha na mipira, wakitoka hapa baadhi yao wanaangalia mipira, watu wamechukuliwa na mpira. Mpira nini? Utakusaidia nini wewe? Poteza muda, timu ngapi zishashinda, umepata nini? Haya tuambie, oh, mwingine anasema mpira mazoezi. Mimi siku zote naambia mpira si mazoezi. Ingelikuwa mpira mazoezi, basi ingelikuwa mazoezi mazuri sana. Na ukiona jambo wameling'ang'ania wale waliokuwa si Waislamu, ujue humo maslahi yao wenyewe tu. Leo mchezaji ananunuliwa milioni 25, shekhe anaswalisha 10,000 hapewi. Mchezaji wa mpira Chifi Baga hana mpango wote, ananunuliwa milioni 25 kwa wiki aendelee timu. Pesa tunaziharibu hivi hivi kipumbavu pumbavu tu, na ndio maana hawabarikiwi. Wewe unaona mchezaji anabarikiwa, utasikia hivi anapiga alafu anaanguka chini, hamna lolote. Basi kama sijui na Maradona, sijui na nani nani, hawana mpango wote, bora mie ndio kabisa, kwa sababu Uislamu hautaki mambo ya usanii sanii. Tena watu wanababaika, bwana mchezaji yule bwana akifunga goli anasujudu, anasujudu, ndio nini? Ndio goli, ndio cha Mungu hapo. Hivi yeye ndio cha Mungu, mazoezi yapotee. Karate mazoezi, usipige mwenzio, mnajifunza. Judo mazoezi, usaya, kukimbia riadha mazoezi. Unatoka toka na mume kimbia, umevaa hijabu mwanamke, mnakimbia kimbia mazoezi. Na ukitoka hapo mnaingia kwenye mazoezi tena. Sasa kuna wanawake wavivu wa mazoezi hayo, wao kazi yao kuganga kila kazi, kanga. Hakuna mboga. Mbona ile husemi kama halipo ndani? Sema na hili halipo, litekelezwe. Na ni moja hiyo katika dawa hii. Hapo amesema mara kama sana, lakini huko ndio moja katika dawa. Baada ya hizi dawa unazofanyiwa, moja wapo mtu kuwa anapata nafasi nzuri ya kuingiliana na mumewe. Na jambo hili limezungumzwa mpaka mwezi wa Ramadhani. Juzi kuna kijana kanitumia message, oh, mimi nishamwingilia mke wangu mchana, shekhe nifanyeni? Nikamwambia adabu zako mbaya sana. Japo kama fidia ipo tumfahamishe, lakini je, kosa limetokezea wapi kwanza? Kosa limetokezea kwa sababu watu wanafika kutaka kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wako jamani, kiamu laili, jamani, Lailatul Qadri, jamani tusisegenye, jamani tusile haramu, jamani tuchunge saumu zetu. Lakini suala la kuwaingia wake zao kila shekhe anaona kama akisema kwenye darasa anaona matusi, wakati kwenye aya zipo kabisa wazi wazi, ila lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasu lakum wa antum libasu lahum. Moja kwa moja kumbe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.